Hatimaye Kizibo anabakwa, lakini ni mbinu ambayo anaifanya. Hebu angalia mbinu anayoicheza Kizibo, ni hatari sana. Angalia mpaka mwisho.
Da, alikuwa tu mzima huo. Afu juzi kabaka na wanaume 10.
Baba Karobo, yaani iko hivi, hatuwezi kumwacha Kizibo katika hali hii. Ni lazima tumsaidie hata kama alitukosea kiasi gani. Mume wangu, sisi ni binadamu, ni lazima tuwe na ubinadamu kati yetu. Huyu ni mdogo wako, hata tena ni mdogo wako kabisa wa damu. Hatuwezi kumwacha katika hali hii.
Mke wangu, ni sawa, huyu anapaswa tumsaidie, lakini kila nikikumbuka aliyokuwa anayafanya pale nyumbani, na unajua ni mambo gani aliyafanya pale nyumbani, akatukwaza tukamtimua nyumbani, alafu unasema tumsaidie, lakini moyo wangu unaogopa hivi, yaani unaogopa kumsaidia mdogo wangu. Ukiangalia hali yake na ukiangalia haya mazingira ambayo tumemkuta hapa na ushahidi wa watu wanavyozungumza, ni hakika huyu kabakwa, lakini moyo wangu ni mgumu kumsaidia, naogopa, yaani unanikataza kabisa.
Okay. Inasikitisha kiukweli, lakini malipo ya dhambi huwa yanaanza hivi na mwishowe ni mauti. Aisee, Kizibo yanayomkuta yanahuzunisha sana. Kizibo yanayomkuta yanahuzunisha sana. Ndugu mtazamaji unayefuatilia Binti Yangu series, hebu tuambie unafuatilia Binti Yangu series ukiwa wapi? Ukiwa kaunti gani? Kisii, Eldoret, Kakamega, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, Kampala, ukiwa Burundi, ukiwa Rwanda, Congo, Kivu, Goma. Tujuze hapo nafuatilia Binti Yangu ukiwa wapi. Aisee, yanasikitisha sana haya mambo. Sasa bado aliyekuwa anafanyiwa makubwa alikuwa ni Mdoli, lakini yeye ndo amekuwa mwenye moyo wa msamaha zaidi kuliko mtoto wa kiume. Tunasema kwamba watoto wa kike wana moyo wa upendo, kwa hiyo wanajiwekaga maeneo hatarishi sana kwa sababu ya mioyo yao ya kuwa na upendo, misamaha kwa watu ambao hata hawastahili kupewa misamaha. Je, huyu Kizibo anapaswa msamaha kwa yale aliyofanya kwa kaka yake, hususan wifi yake? Mimi na wewe hatujui Baba Karobo ataruhusu msamaha au hataruhusu. Hebu endelea kuangalia filamu hii, ni ya huzuni kiukweli, ya huzuni sana. Lakini usisahau kusubscribe hapo chini, utaona neno limeandikwa subscribe, gusa tu hilo neno, wala usiclick wala usisearch, gusa tu hapo chini ya screen yako hii unaotazama Binti Yangu series. Hapo chini utaona imeandikwa subscribe, gusa hiyo subscribe, hapo utakuwa tayari kabisa kuja kwenda kufuatilia kukupa review na uchambuzi wa tamthilia yetu ya Binti Yangu ambayo inaendelea kushika moto na kushika hatamu East Africa na Afrika kiujumla. Tuendelee hapa kutazama.
Chukua akanifanya hivi. Nataka tena. Ai, tamu. Tamu sana.
Baby, piga moyo konde, tusahau yote yaliyopita. Mimi naomba kwa wakati huu tumsaidie Kizibo
Sawa, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70, na kwa hali hii ni bora nimsaidie mdogo wangu.
sana. Tumuoneshe upendo, tusimuoneshe chuki. Huenda labda faraja na upendo tutakavyomuonesha ndio vitamfanya awahi kupona na kuwa sawa. Na pia nilikuwa naomba kwamba tujitahidi kumsafisha ili awe msafi muda wote, na kama hapo mbeleni atapona, basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu na kisha tutamruhusu Kizibo akaendelee na maisha yake.
Sawa mke wangu, mimi nimekusikia na nimekuelewa, lakini pia Kizibo ni mdogo wangu, tusahau makosa yote ambayo ametufanyia, maana kwa sasa ameshakuwa mwehu. Unajua, unapomfanyia ubaya mtu ambaye hajitambui ni kama unafanya kazi bure, na kutokana na hali ya mdogo wangu hajitambui. Kwa hiyo nikisema labda nilipize mabaya aliyonifanyia ni kama nafanya kazi bure. Kwa cha msingi na cha sekondari sasa hivi ni kumsaidia tu. Kwa hiyo mimi nimekuelewa sana mke wangu.
Sawa. Samira. Samira.
Abe dada.
Samila, kama nilivyokupa maelekezo, naomba uwe makini sana na wifi yangu. Sawa? Hakikisha kwamba udenda unapomtoka uwe tayari kumfuta mara kwa mara.
Tupate pozi kidogo, pozi la huzuni, tunashusha pumzi kidogo. Samira anapewa maagizo ya kumtunza huyu mdogo wa Baba Karobo, Kizibo. Mke anaweza akambadilisha mume. Mke mwema hujenga nyumba yake kwa mikono yake, bali mke mpumbavu hubomoa nyumba yake. Tumeona Mdoli ambavyo amekuwa mke mwema kwa Baba Karobo. Ameona vishawishi vingi amevilinda. Ameona misukosuko mingi ameiokoa. Ameona mambo roho mbaya amezirekebisha kuwa roho nzuri. Ameona visasi amevigeuza vimekuwa ni moyo wa upendo. Huyu ni Mdoli, mke wa kuigwa, wife material. Au huyu ndo anasema mke kutoka kwa Bwana. I say, kama ni kutoka kwa Bwana basi huyu ameshushwa, hajazaliwa. Huyu kashushwa. Tuendelee kutoa maoni hapo chini. Tusisahau kusubscribe. Tusubscribe hapo chini kwa ajili ya kwenda kupata taarifa zingine muhimu juu ya Binti Yangu series. Hatimaye Kizibo yamempata, alichokuwa anakitafuta amekipata. Alichokuwa anakifanya kwa ubaya malipo ameyapokea. Alipewa masharti mazito kwamba atarejelewa endapo atakosea masharti. Masharti kwenye agano la damu, kiapo cha damu. Basi majibu yake ndo haya yamemkuta Kizibo. Aise, inasikitisha sana. Uendelee kufuatilia Binti Yangu ukiwa wapi? Hilo ndio jambo la muhimu nataka tujue mashabiki zetu. Nafuatilia Binti Yangu mkiwa wapi?
Yes. Sasa huu ndo muda wa kupata kile ninachokitaka kwenye hii nyumba. Nitawakomesha wote, kaka pamoja na huyo mke wake Mdori. Alafu asichokijua eti wanaamini mimi ni mweu, yaani natoka ni udenda kama taila. Sasa ngoja niwaoneshe game huwa linachezwaje. Ni muda wa kuwafanyia vituko kwenye hii nyumba mpaka Mdoli na kakaangu waachane, yaani waondoke wote, waniachie hii nyumba, yaani mimi ndo niwe mwenye hii nyumba. Kizibo na akili.
Aise, kikulacho kinguoni mwako ni misemo ya wahenga, lakini wahenga wanashangaa, hawaamini macho yao wanapoona hiki kinachokula kinakula vibaya mno. Yaani kipo kinguoni lakini kinakula vibaya mno. Wahenga wanashangaa, hawaamini macho yao. Kizibo kumbe ametumia trick, mbinu ya kuweza kuingia katika familia akijifanya ni chizi. Akijifanya chizi. I say, ni bomu ambalo limewekwa ndani. Lakini Mungu si Athumani. Mungu hamtupi mja wake. Wakati huo Joan alikuwa anasikia yote ambayo Kizibo anayasema. Kumbe huyu shangazi, kumbe sio kichaa. Ndivyo Joan anashangaa na kustaajabu. Unaona ameshika mdomo wake na kutoa macho akiwaza, kumbe shangazi sio kichaa. Kumbe amefanya mbinu ya kuja kuvuruga ndoa na familia ya baba yangu. Na kama baba Karobo atazunguliwa na mke wake Mdoli, basi Joan pia hatakuwa na nafasi ya kukaa. Tunajua kabisa kwamba Mdoli ndiye aliyefanya mpango Joan aje akae hapa kutoka kwa Zebu. Zebu ambaye alikuwa ndio mzazi mwenzake wa baba Joan waliyezaa mtoto huyu ambaye ndo anaitwa Joan. Kuna Karobo. Wote hao wamezaliwa na mama tofauti tofauti, lakini Mdoli pia ana ujauzito, maanake baba Karobo anataka azae mtoto watatu kwa mama watatu tofauti tofauti. Ndivyo taswira ya movie yetu inavyoenda, kwa sababu ya mapito aliyoyapitia baba Karobo. Imelazimika itokee hivyo, ilikuwa amna namna, hakuna jinsi ya namna yoyote ile. I say, nini kitatokea next episode? Nini kitatokea next episode? Kizibo atagundulika au Joan ataenda kumwambia baba yake na mama yake? Je, watamuelewa? Hata anzeje kuambia wazazi wake kwamba hili lililokuja ni dubwana, ni shetani ameingia ndani ya familia yetu? Mimi na wewe hatujui hilo. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe.
Toa maoni yako hapo chini. Unafuatilia Binti Yangu ukiwa wapi?